Katika idara hii huwa tunajishughulisha na uandikishaji wa vikundi katika jamii. Of course vile tumesema social development ni maendeleo ya jamii. So tunafikia hiyo kupitia kuandikisha vikundi. Pili, huwa tuko na pia section ambayo ina deal na walemavu, ambayo hapo mbeleni umesema kuwa kesho tuko na siku muhimu ya kusherehekea siku ya walemavu duniani.
Ndio.
Na mambo mengine mengi tunafanya.
Na katika afisi yako hiyo ya kuwa kama mshirikishi katika kaunti nzima masuala ya social development, ni mambo gani haya mnashughulisha nayo mbali na masuala ya vikundi? Labda kuna uhamasisho ambao mnafanya kwa jamii, ni shughuli gani hizi afisi yako inatekeleza?
Mbali na kuandikisha vikundi, huwa tunafunza hizi vikundi ili wajitegemee na kufanya maendeleo wao wenyewe. Unajua kazi haiko katika nchi yetu ya ulimwengu kote. So kupitia kuja pamoja kama vikundi, huwa wanachama wanajiendeleza, kuleta rasilimali pamoja ndio wajiendeleze katika jamii zao. Of course pia department yetu huwa ina directorate yetu inajulikana kwa pesa ya wazee. Of course hiyo pesa ya wazee pia huwa iko katika ile mradi tunaita Inua Jamii Program.
Inahusisha pia wanaoishi na ulemavu na hata wale ambao wamefiwa, watoto ambao wameachwa na wazazi wao, mayatima.
Now, normally tu wanga watu wengi wanaita hii mradi ya wajane. Lakini mradi wenyewe unaitwa Orphans and Vulnerable Children.
Ndio.
Those ones ndio sasa tunapatianga pesa ya cash transfer for the orphans and vulnerable children. Of course na hao walemavu pia, wale wako under 24 hour care. Tunaita hao persons with severe disability.
Ndio.
So hao pia huwa tunapatia hao mradi huu wa Inua Jamii, huwa tunawapea cash transfer ya shilingi 2,000 kwa mwezi, kila mwezi. Na vile mjuavyo siku hizi wanga ni kila mwezi wanga
Nasikia siku hizi mnapeana hizi pesa mapema tu.
Rais alituhimiza, Bwana Dr. Ruto alituhimiza kuwa hawa wenye wanapatanga hii pesa walipwe mapema kabla ya wafanyikazi wa serikali. So na hivyo ndio tunafanya kama idara.
Siku hizi hamkai miezi miwili mitatu kabla ya kulipa.
Siku hizi cash transfer huwa inalipwa kwa wakati.
Ndio sisikii wazee wakilalamika.
Hata huwezi jua wamelipwa. Sababu huwa zinalipwa kabla ya malipo yoyote ya serikali. So tunalipa katika ile wakati inafaa ilipwe.
Ndio.
Yes.
Na kesho tarehe 3 Desemba, mwanzo tuzungumzie tarehe 3 Desemba na umuhimu wake. Je, kwa nini tusherehekee siku ya kimataifa ulimwengu mzima kuhusu walemavu?
Hapo mbeleni jumuiya ya kimataifa ilionelea ulimwengu kote. Walemavu walikuwa wametekelezwa, Wameachwa.
Wameachwa tu.
So ni wale tunaita kuwa wako discriminated. Hawako kama hawa wengine ambao wamejiweza. So ndio jumuiya ya mataifa ikaonelea bora tukuwe na siku ambayo tunaangazia masuala ya walemavu. Na jinsi moja tunaangalia hayo ni yale wanaweza kufanya, wale yale wamefanya, na pia tuhamasishe umma ili uweze kujua umuhimu wa hawa watu, pia ni watu kama watu wengine.
Ndio.
Yes.
Ndio. Na tukizungumzia wanaoishi na ulemavu, je, ni watu aina gani? Kwa manake watu wapo katika vikundi tofauti ambao wanasema wamesajiliwa tayari kama walemavu. Mlemavu ni mtu wa aina gani?
Tuko na vitengo tofauti tofauti vya walemavu. Kama mimi vile unaona hivi, mimi niko katika ile kitengo kinaitwa physical disability.
Physical.
Physical. Niko na upungufu wa kutembea. Siwezi kutembea na miguu yangu mimi mwenyewe.
Unasaidiwa tu na
Na hii wheelchair, hii baiskeli, kiti cha magurudumu.
kiti cha magurudumu.
Pia tuko na ulemavu mwingine ambao wale hawaoni. Visually impaired. Then tuko na wale wenzetu ambao huwa hawasikii.
wako na shida ya masikio, Hearing impaired.
Hearing impaired.
Of course tuko na wenzetu wenye pia wale tunaita albinos, wale tunawaita sherusheru,
Hawazungumzi. Ulemavu wa ngozi.
ulemavu wa ngozi. And then of course tuko na wale wa akili punguani pia, tunaita mentally handicap.
Ndio.
Tuko na tofauti tofauti za ulemavu.
Ndio.
Yes.
Na
Of course kitu naweza kuambia pia, Nick, ni kuwa watu wengi ukiona mtu amevaa miwani, huyo tayari ni mlemavu.
Anastahili asajiliwe.
Wengine huwa ukitoa hiyo macho, hiyo macho ine tunasema huwa haoni.
Haoni.
Lakini kuna wale ambao wako katika ile level fulani ambao lazima waandikishwe kama walemavu.
Ndio.
Yes.
Je, ili mtu aandikishwe kuwa mlemavu, mchakato ni upi?
Kwanza kabisa lazima mtu afanyiwe ile kitu tunaita medical assessment. Medical assessment inafanywa katika hospitali zetu.
Ndio.
Kama hapa Bungoma tunafanyia hapa katika kila wilaya, huwa kila hospitali iko na section ambayo ina deal na assessment ya ulemavu. Once mtu ashapata hiyo assessment form, huwa inaenda. Siku hizi, kitambo ilikuwa inasainiwa na Director Medical Services kule Nairobi, lakini siku hizi huwa inafanyiwa katika kaunti, imepelekwa katika ugatuzi.
Ugatuzi, ndio.
Once director wa medical services katika county ashaweka kidole yake, weka kidole chake, huwa inakuja katika ofisi za social, za National Council ili hiyo fomu iangaliwe. Alafu ujue siku hizi tumeenda dijitali. Sasa mtu anaweza apply online. So akisha apply online, certificate inakuja katika hiyo account yake katika e-Citizen. Yes.
Tunapoadhimisha tarehe 3 Desemba 2024, siku ya kimataifa kote ulimwenguni ya kuadhimisha wanaoishi na ulemavu, je, ni hatua gani tumepiga hadi sasa nchini Kenya?
Hivi karibuni tumekuwa na celebration ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwa National Council for Persons with Disability. Tumepiga hatua kubwa sana katika kupatia walemavu nguvu. Of course vile unakumbuka, mwaka 2003 tulipitisha ile Act of Parliament ambayo ni Disability Act. Disability Act ilikuwa inaangazia jinsi ya kuempower hawa watu wenye wako na ulemavu. Tangu wakati huo kuna mengi yametendeka, ile empowerment economically katika shule, na emphasis inakuwa kuangalia haki za walemavu, na vile ujuavyo haki za kibinadamu ni haki za walemavu pia, sababu hakuna tofauti.
Ndio.
Yes.
Sasa Kenya tumepiga hatua nzuri. Je, katika mpango ule wa Inua Jamii walemavu wanafaidika?
Kenya mzima huwa tuko na watu zaidi ya 40,000 wanapata hiyo pesa, ujira ya 2,000 kwa mwezi. Na hawa ni wale tunasema wale wako under 24 hour care. 24 hour care ni wale wako ndio tunasema wako persons with severe disability. Hizi pesa zimesaidia sana because mara nyingi ule mlezi wa hawa walemavu wenye wako severe huwa hapati nafasi ya kwenda kutafuta ujira mwingine mbali na hii kazi anafanya ya kulea huyu mlemavu. So hii pesa imekuwa ikisaidia sana katika matibabu, katika kununua chakula, katika wengine wenye wanaenda shule wanapatanga pesa kidogo ya kuwasaidia katika kuenda shule kule. Na hapo mbeleni pia umeuliza kuwa ni hatua gani tumepiga. Walemavu wanaenda shule wakati huu. Wale wako na uwezo wa kusoma na kuandika wanaenda shule. Of course serikali pia imeestablish ile kitu tunaita vocational rehabilitation centers. Vocational rehabilitation centers huwa zinapatiana mafunzo ya mikono, ya kutengeneza vyombo ambazo zinaweza saidia hawa walemavu kujifunza, ndio pia wakuwe wakijisimamia, wakuwe wa muhimu katika jamii.
Ndio.
Yes.
Mbali na wale ambao wana ulemavu ule ambao unatajwa kwamba ni severe disability, je, mlemavu mwingine yeyote yule anaweza faidika kivyovyote kutokana na mpango wowote wa serikali wa kumpa hela? Kuna fedha zote popote?
National Council mbali na mashirika mengine huwa tuko na program inaitwa Economic Empowerment. Economic Empowerment ni kujaribu kupatia walemavu wenye wako katika vikundi ili wapate pesa ya kuwasaidia kuanzisha biashara. Wakishaanzisha biashara, unaona sasa wanaweza kujisimamia kutoka yale mapato wanapata kutoka biashara yao. Pia tuko na scholarships. Scholarships hizi kupitia kwa National Council, of course mashirika mengine pia yameleta pesa yao katika National Council, inawasaidia katika kulipa tuition kwa shule, ndio wao pia wakuwe wajiendeleze. Unajua ulemavu pia inaambatana pamoja na umaskini. So hii tunasemanga inaendanga iko synonymous. Ukiwa mlemavu pia ni maskini kwa njia nyingine.
Lazima ujikaze kutafuta.
Yes. So ile kitu serikali imefanya ni kuwa kusaidia hao ili wapate tuition iwasaidie kujiendeleza kimasomo. Yes. Na mbali na hapo walemavu huwa wanatekelezwa. Kutekelezwa ni ile discrimination na kuna stigma pia. La muhimu hapa ni kuwa hamasisho inatakikana katika umma. Wengine huwa wanaficha walemavu ili watolewe nje. Pia inatakikana pia tuwapende kama wenzetu. Of course familia nyingi ziko na walemavu. Ile kitu tunahitaji katika jamii zetu ni kupenda walemavu na tuwapatie nafasi yao ili pia waweze kujiendeleza. Yes.
Ni nani hupeana hivi vifaa? Mimi huona watu wanapewa vifaa, unaona katika sub county fulani, kwa mfano Kanduyi, Bumula ama Sirisia, vifaa vinaletwa tu mwezi fulani, mwaka mmoja, ndani ya mwaka mmoja inaweza kuwa mara moja ama mara mbili. Nani huleta hivi vifaa? Kama ni magurudumu, viti vya magurudumu hivi, wengine cherehani, nani huwaletea?
National Council for Persons with Disability huwa inapatiana hiyo kitu tunaita assistive devices. Pia tuko na wahisani wengine, National Fund for the Disabled of Kenya, hiyo pia huwa inapatiana vifaa vya ufundi, vifaa vya kusaidia kutembea kama hili baisikeli la magurudumu haya tumesema, kiti cha magurudumu. And then of course like county government of Bungoma, kama kesho His Excellency the Governor atapatiana viti kama 100 hivi, na nimeona leo akisema kuwa ako na maono ya kupatiana viti mpaka 900, sababu ile survey amefanya ni kuwa karibu watu 900 wanahitaji hizo viti vya magurudumu. So kuna mashirika mingi yanapatiana. Of course tuko na Red Cross hapa pia huwa wana support government, complement government services kwa kupatiana hizo vifaa vyenye umesema. Yes.
Sasa shida ni nani anapewa na ni vipi? Wajua wengi tu wanasema bwana we, mimi ninao hapa, mimi mwenyewe ndio mlemavu, lakini sijaipata kifaa ya assistive device unavyosema.
Now, kabla mtu apewe hichi kifaa, for example tuseme kama mtu anatafuta, ni mlemavu na anatafuta wheelchair, lazima afanyiwe assessment. Like now, siku ya tarehe 4 tutakuwa tunafanya hiyo pia as part of International Day for Persons with Disability. Hiyo siku tutakuwa tunafanya assessment na yenyewe tuangalie tuone kama huyu mtu anafaa kupewa hiki kifaa ili kimsaidie. Kama ni kupatiana hii economic empowerment, huwa tunatangaza shirika la National Council, National Fund for the Disabled huwa inapatiana zile form ndio watu wajaze, Unajua saa zingine huwa lazima watu wajitokeleze. Wakikubali kuwa ni walemavu wajitokeleze ndio watafute hizi hela. Alafu si wasaidie. So wanajaza form na wakishaleta kwetu basi huwa zinaangaliwa alafu wanapewa hiyo usaidizi wanahitaji. Yes.
Wengine wanasema baada ya kupewa hivi vifaa bado kuna unyanyasaji wa aina yake, kwamba wananyang'anywa na hata jamii zao. Sijui nani anafuatilia kujua vifaa ambavyo wanapewa walemavu, hata kama ni elimu, kwamba kama ni basari iende kwa huyu ambaye alikusudiwa, kama ni vifaa viende kwa yule ambaye alikusudiwa. Nani anafuatilia?
Kuna njia nyingi za kufuatilia kuwa hizi vitu vimeafikia yule mtu ambazo iko intended kufikia. Of course vile tumesema mwenye ameitisha hicho kifaa ndio inafaa ifanye nini, imfikie. Enyewe vile umesema ni kuwa kuna wengine wananyang'anywa. Lakini tuko na vitengo tofauti tofauti za serikali. Sababu mtu akinyang'anywa kitu yake hiyo ni kama uhalifu. So inatakikana mtu mwenye amenyang'anywa aripoti hiyo kesi yake kwa polisi ama kwa assistant chief. Kitengo chochote cha serikali kinahusika na usalama. Na nafikiria huyo mtu atachukuliwa hatua kali. Yes.
Ndio, na tunazungumza wakati ambapo kesho tunaadhimisha siku ya kimataifa ya walemavu. Je, maadhimisho ya kitaifa yanafanyika wapi na kwa nini, na mmeratibu kufanya mambo gani kesho?
Maadhimisho haya ya International Day for Persons with Disability itafanyika hapa Bungoma, na hii itakuwa ni siku ya kitaifa. Out of the 27 counties, 47 counties, Bungoma sisi tulikuwa na baraka tukapatiwa tufanye hii sherehe hapa kwetu, na itafanywa hapa katika airstrip, uwanja wa airstrip, na tutakuwa na wageni wengi.
47.
Of course vile tumesema leo tumeanzia na town hall. Town hall ilikuwa ina prepare hiyo siku ya muhimu ya kesho. Tutakuwa na wageni wengi ambapo hata tutakuwa na waziri wetu Bwana Dr. Alfred Mutua, Principal Secretary wetu Bwana Joseph Mutali atakuwa na wageni wengine wengi. Mashirika mbalimbali ya kimataifa, UNICEF, World Food Program, Red Cross, CPM, zote hizo zimejumuika na sisi hapa. Au ni yale mashirika yanajihusisha na walemavu. Alafu of course tutakuwa na vikundi za walemavu zenyewe. Pia zitajiunga na sisi na vitengo tofauti tofauti za serikali. Siku hii ni ya muhimu sana. Sababu tunatumia hii wakati ili kuhamasisha umma yale mambo ambayo walemavu wanaweza fanya, zile shida wanapitia, na vile tunaweza jihusisha kama jamii katika kuwalea watu wetu ambao ni walemavu. Na nafikiria hii ndio wakati mzuri pia wa kuonyesha Kenya na dunia yote kuwa watu wa walemavu ni wa muhimu na haki zao lazima tuwape. Yes.
Tukizungumzia changamoto ambazo walemavu wanapitia, kwa manake wewe unakaa katika afisi ambayo inawashughulikia pia.
Yes.
Je, changamoto ni zipi na wanashughulikiwa kivipi?
Ya kwanza ni ile tumesema hapo mbeleni. Tuko na kitu inaitwa stigma. Stigma, unyanyapaa.
Unyanyapaa.
Kitambo hapa mbeleni, mama akijifungua mtoto mlemavu, huyo ni wa mama.
Mzee anajitenga.
Na mzee anajitenga. Huyu labda ulilete kutoka kwingine kule.
Kwingine.
So nafikiria hiyo ni kitu moja ambayo inasumbua sana katika jamii zetu. Namba mbili ni kuwa kuna kitu tunaita property ownership, kuwa na rasilimali. Walemavu mbali na wale watu wengine in quotes tunasema wako able, wale wanajiweza, huwa wananyang'anywa for example kama shamba. So hiyo ni changamoto moja ambayo inasumbua katika malezi, I mean, maisha ya walemavu. Na kuna mambo mengi mengine, of course tunasema access kwa services.
Niliona nikiingia hapa katika hii
Jengo.
jengo, niliona ramp. Accessibility, bado tuko na nyumba nyingi hapa Bungoma ambapo watu wetu wako na ulemavu huwa hawezi ingia kwa urahisi.
Imewekwa stairs tu.
Imewekwa stairs. Lakini huwa tunahitaji kuwa nyumba yenye iko na stairs pia ikuwe na ramps ambayo mtu mwenye ako na wheelchair anaweza access, anaweza ingia kwa urahisi. Hata kama anasaidiwa, lakini ikuwe kwa urahisi. So kuna changamoto nyingi. Nafasi za kazi pia, walemavu, watu walio na ulemavu pia huwa hawapati kama wale watu wengine, in quotes.
Ndio.
Haya, kuhusishwa katika uongozi, hiyo ni changamoto ingine. Tukifuatilia vizuri inahitajika kuwa hata county assembly yetu ya Bungoma hapa tunahitaji tukuwe na uwakilishaji wa kiongozi mlemavu,
Hata akiwa ni nominated.
hata akiwa ni nominated. Kuna zile nafasi zimetengewa walemavu. Labda hiyo ni sisi wenyewe tujitafakari tuone kama tumeafikia hayo kweli.
Ndio.
Haya, mengine pia ni wakati tunafanya uajiri. Labda nikuulize kama hii shirika lenu mko na wafanyikazi walemavu hapa?
Wapo.
So
Hata tunaye yule ambaye ni albino.
hiyo sasa ndio changamoto zingine. Nyinyi mnaweza kuwa mmeajiri walemavu, lakini kuna mashirika mingi bado hayatakubali kuwa walemavu wanaweza fanya kazi kama wale wengine tunasema in quotes able, wale wanaojiweza.
Ndio.
Yes.
Na umezungumzia swala la representation.
Yes.
Je, ni nani huamua? Kwa mfano, chama kinataka kumteua mtu kuwakilisha walemavu, nani huwa amehusishwa kuona kwamba huyu anatosha kuwakilisha katika bunge la kaunti, kama ni bunge la taifa na hata seneti? Chama ndicho kinaamua tu kwamba huyu anatosha, ama mnashirikishwa, maoni yenu yanasikizwa?
Labda mfano mmoja naweza kutoa ni kwa National Government Constituency Development Fund. Wakati wanachagua kamati kila eneo bunge, huwa wanatuhusisha sisi kama idara ambayo inashughulika na walemavu.
Kamati kila eneo bunge,
Huwa wanauliza tupatie nomination ya mmoja wa walemavu ambaye anaweza kaa katika ile kamati. Well, unajua mambo ya siasa ni tofauti na kazi zingine. So wakati parties zina nominate huwa sisi hatuhusishwi huko labda.
Hivyo ni vyama.
Lakini sasa hizo uanga ni vyama za siasa. Siko na mikakati yao ambayo huwa wanatumia ili wachague wale wanaenda kuwakilisha. Na mara nyingi saa zingine unapata hizo nafasi hazifikii walemavu. Yes.
Na wapo wale ambao wanaishi vijijini huku wanasema, jamani we, sisi ni walemavu lakini kuna watu mbele yetu ambao wamezuia tusitambulike, tusijulikane. Je, kuna uwezekano kwamba wapo walemavu ambao hadi sasa hata watambuliki, lakini majina yao yapo mahali, kuna mtu labda anatumia nafasi yake mahali kufuja pesa zao?
Katika miradi ya serikali sio rahisi utumie jina la mtu ambaye ni mlemavu ili ujinufaishe. Labda tutoe mfano wa kama cash transfer ambayo tunakuanga na cases kidogo ambazo zile pesa tunapatiana za cash transfer saa zingine huwa asifikii yule intended beneficiary ambaye ni mlemavu mwenye ako sifia.
Ana mahitaji lakini anayechukua pesa kwa niaba yake
Anaenda analipia watoto wengine school fees na huyu anamwacha hivyo. So tuko na committees mpaka mashinani pale ambazo tunaita beneficiary welfare committees. Hizi beneficiary welfare committees ni za watu ambao wanachaguliwa na hao wananchi hapo mashinani ili wawawakilishe, na wakiona hivyo Huwa hizi pesa ambazo zilikuwa zinakuwa intended kwa huyu beneficiary asimsaidii, huwa wanatuletea habari, na wakituletea habari huwa tunaingia kati na tunajaribu kusuluhisha ili ule mlemavu apate hizo pesa zimsaidie. Yes.
Ndio tutakuwa tunaangazia katika awamu ya pili elimu, nafasi za kazi na hata hizo nafasi katika uongozi wa kitaifa. Je, walemavu wana nafasi gani katika elimu na ni vipi wanasaidiwa ili kuwafikia hata viwango vya juu katika elimu? Kama ni kazi pia ni kazi za aina gani ama ni zile za uteuzi tu? Katika awamu ya pili tunaye Bwana Eliud Bundi Ondara ambaye ni County Coordinator katika Directorate of Social Development, County ya Bungoma. Awamu ya pili muda mfupi tu ujao, usikwende mbali. Naam, karibu sasa kwenye awamu ya pili ya Hoja ya West TV. Tunaye Bwana Eliud Bundi Ondara hapa studioni, yeye ni County Coordinator, Directorate of Social Development. Hii ni nafasi ambayo anashikilia, hii inashughulika tuna masuala ya maendeleo ya kijamii, na hasa tunazungumzia kesho tarehe 3 Desemba ambapo ni siku ya kimataifa ya wanaoishi na ulemavu. Wanasema kwenye kauli mbiu na maudhui ya mwaka huu kwamba wana amplify leadership of persons with disability for an inclusive and sustainable future, ni kwamba wao pia wao wanahusishwa kwa maendeleo endelevu siku za kesho. Je, Bwana Eliud, sasa tuzungumzie elimu. Walemavu Kenya wanaelimishwa ama bado wanafichwa ilivyokuwa awali?
Hapo ambao sio mbali sana. Tumekuwa na msichana mmoja alikuwa na ulemavu wa rangi hii ya albinism. Alikuwa namba 1 katika Kenya mzima katika mtihani wa KCSE.
Na ni miaka michache tu imepita.
Inaonyesha kuwa kuna kuhusisha walio na ulemavu katika elimu, wanasoma.
Elimu, wanasoma.
Na pia serikali inahimiza kukuwa na ile kitu tunaita inclusive education, kuwa walemavu pia wahusishwe. Na ndio sababu umesema katika kauli mbiu hii ya kesho ni kuwa tuhusishe walemavu katika uongozi. Vile vile walemavu wanahusishwa katika elimu. Ndio nilikwambia hapo mbeleni, niliambia watazamaji hapo mbeleni kuwa serikali imetoa pesa in form of bursaries kusaidia wale watoto walio na ulemavu na wako na uwezo wa kusoma wajiendeleze kimasomo kama wale watoto wengine. So hakuna ubaguzi wakati inakuja katika kielimu kuwa huyu ni mlemavu aache nyuma, hapana. Ukimpatia elimu, wanasemanga kuwa aliyekuwa rais wa South Africa Mandela alisema kuwa elimu ndio kitu inaweza leta watu kuwa wanafanana.
Equalizer.
Is an equalizer. So ukitaka mlemavu pia akue kama yule mtu mwingine, lazima tumpatie elimu, na hiyo ndio himizo ambayo serikali inapeana kwa wananchi.
Asome. Ndio.
Yes.
Na nimeona shule nyingi tu za wanaoishi na ulemavu specifically ili kuaddress challenge wasichanganywe na shule zingine ambako labda wangepata matatizo.
Kama hapa Bungoma, for example, tuko na shule ya walemavu deaf, wale wako na shida ya kusikia hapa Webuye.
Wapi?
Tuko na Londo, na tuna na Londo CPM ambayo inashughulikia na ulemavu. Tuko na hapo karibu pia tuko na shule ambayo na Londo pia inashughulika na shida za kusikia. Tuko na shule nyingi hapa, na katika shule zile za kawaida pia hapo ndani pia tuko na wanafunzi ambao ni walemavu katika ile inclusive education.
Ndio.
Yes.
Na tuzungumzie baada ya elimu sasa nafasi za kazi. Je, kuna added advantage? Yaani ndio wanasema disability is not inability, kwamba hata na nyinyi baada ya elimu nafasi za kazi kuna score ambayo mnapata mwanzo, mpewe priority kwamba anaishi na ulemavu apewe kipaumbele.
Sheria yetu ya walemavu ya 2003, the Disability Act 2003 3 inatupatia kiwango fulani ambacho kila mwajiri lazima awajie watu ambao wako na ulemavu ambao ni 5%. Na hiyo inamaanisha kuwa katika uajiri pia kuna nafasi ambazo zinafaa tutenge za watu walio na of course tunasema kuwa wao pia wako na makaratasi sababu washasoma. So tukiadvertise kazi lazima tutenge kiwango fulani ikuwe ya watu ambao ni walemavu. Yes.
Na je, nchini Kenya nafasi zenu zikoje?
Hatujafikia
Bado.
bado, lakini kwa hii miaka 20 ambayo tumesema kuwa tumekuwa tukifanya programs za walemavu bado hatujafikia, lakini tumepata mafanikio makubwa katika uajiri, katika elimu na vitengo vyote vingine za kimaendeleo katika nchi yetu. Na pia huwa tunasema kuwa maendeleo sio maendeleo bila kuhusisha watu wetu ambao wako na ulemavu. Yes.
Tunazungumzia haki za walemavu kijumla, lakini je, hapa Kenya, kwa maanake wewe upo katika idara ambayo inahusika hasa na wao pia, ni haki gani hasa ambazo ni za walemavu?
Of course unaweza pata wengine wanasema sasa huyu ni mlemavu, huyu sioni kama nitaishi na yeye. Labda mbaya sana ni ile kusema mlemavu anauawa. So katika maisha ya nchi yoyote lazima mlemavu pia apewe haki ya malezi bora na kuishi. Pili, hapo mbeleni tumesema mambo ya elimu. Tumeongea mambo ya kuwa na rasilimali pia. Kama ni shamba pia mlemavu apate nafasi ya kupewa shamba lake ili ajikimu maisha. Afya bora. Hiyo ni haki kwa kila mtu. Lakini pia huwa tuna emphasize kuwa mlemavu pia anafaa apatiwe nafasi yake ili apewe haki katika afya bora.
Akiwa mtoto wa mtu basi awekwe kwenye Social Health Authority.
Yes.
Apokee.
Pia tunasema kuwa mlemavu anafaa apewe haki yake ili pia aoe ama aolewe. Atengeneze familia. Sababu hatuwezi sema kuwa mlemavu kwa sababu ni mlemavu hawezi kuwa na familia yake. Pia apewe nafasi yake kama haki ili apate familia yake, aolewe ama aoe ili atengeneze familia yake. Kwa hivyo tunasema kuwa zile haki zote zenye ziko katika sheria zetu za Kenya 2010 pia zinafaa ziangazie Walemavu pia.
walemavu. Je, mnahusishwa katika miradi ya maendeleo? Kama ni tenda, mnafanya kazi katika miradi ya maendeleo Kenya, county level na hata serikali ngazi ya kitaifa?
Serikali ilileta mipango ambayo inaitwa Government Access to Government Procurement Opportunities, na hizi zina focus kwa wamama, wa vijana na walemavu. So katika ile national serikali ya kitaifa ama serikali ya county ya gatuzi, tunafaa pia tuhakikishe kuwa wakati tunafanya biashara na umma, pia walemavu wamepewa hiyo special preference kwa kazi fulani ambayo pia inaweza kuwainua kiuchumi kupitia kwa hiyo mpango wa access to government procurement opportunities.
Kama ni kandarasi, wapewe.
Ambayo ni AGPO. Kama ni kandarasi pia wapewe. Kama ni kulima barabara pia walemavu pia wako na uwezo wa kulima hiyo barabara, kutafuta hizo mashini pia. Wengine wanaweza kuwa wako na capital. Kuna kazi zingine ambayo asihitaji capital kubwa ili kuwafikia. Wacha walemavu pia wafanye nini? Wapatiwe.
Ili hizo kandarasi ziwape pesa.
Siwainue kiuchumi. Yes.
Tutafanyeje jamii ya leo? Uhamasisho bado upo chini. Kuna wale ambao bado wanawaficha watoto, hawawasajili katika National Council for Persons with Disability. Uhamasisho ni kitu cha muhimu. Je, tufanyeje ili kuendelea kuhamasisha jamii kuhusu haki za walemavu na wanavyostahili kutunzwa walemavu?
Katika ulimwengu huwa tunasema unaishi katika ujirani, you live in a neighborhood. Kama unajua jirani yako hapo kuna mtoto mlemavu na anamficha, ni kupeleka ujumbe katika vitengo tofauti mbalimbali hizi za serikali. Kama ofisi zetu State Department for Social Protection, tuko na maofisi katika kila wilaya, kila sub county. So ni kupeleka ripoti katika hii ofisi na kuripoti kuwa kuna jirani ambaye anaficha mtoto ambaye ni mlemavu. Na pia hapo mahali huko najua ile serikali ya karibu sana ni village elder ama nyumba kumi ama naibu wa chief ama chief. So ni vizuri kuwa katika ujirani wetu tujue kila mtu wale watoto ako nao, na kama ako na mtoto ambaye ni mlemavu na anamficha, basi itakuwa vizuri tupatiane hiyo ujumbe ili huyu mtoto ajulikane yako ama huyu mlemavu ako ndiye ashughulikiwe. Yes.
Na siku hizi kwa manake mpo chini ya wizara, ina maana kwamba wizara hii inaweka maslahi pia ya wanaoishi na ulemavu mbele. Kuna tofauti yoyote kwamba sasa yupo waziri ambaye anasimamia masuala ya walemavu pia wanahusishwa, wanasikizwa?
Vile nimesema hapo, masuala ya ulemavu imewekwa katika hii idara ya Social Protection and Senior Citizens Affairs ambayo waziri wetu ni Dr. Alfred Mutua. Nafikiria ukiangalia vizuri masuala yote yanahusisha ulemavu ni mambo yenye yako ni kama a security issue, a social protection issue. So nafikiria hatuhitaji wizara ya yenye inadili na walemavu peke yake. Hiyo itakuwa kama discrimination. Adequately mahali tuko katika hii State Department for Social Protection, hapo walemavu wanashughulikiwa ipasavyo. Yes.
Kutokana na maadhimisho ya kesho tarehe 3 Desemba, je, mwisho wa siku na kuelekea sasa 2025, baada ya maadhimisho na uhamasisho kuhusu siku ya kesho ya kimataifa kuhusu walemavu, mnatarajia kuelekea mbele kuwa mnaafiki nini?
Kitu kila wakati huwa tuna sherehe kama hizi, kuna mabadiliko inaleta.
Mna set goals, mna malengo sasa kuelekea mbele.
Yes. Na of course namba moja vile tumesema ni kuwa tunahamasisha. So tunatarajia kuwa kutakuwa na mabadiliko. Of course mwaka ujao nafikiria hatutakuwa na hii sherehe hapa Bungoma, tutakuwa katika kaunti nyingine. So ni matumaini yangu kuwa tukishamaliza hii sherehe kesho tutakuwa na tumepiga hatua kubwa ili kuhamasisha watu wetu kuona mahali kuna upungufu, na wakati tunafika hiyo mwaka mwingine tutakuwa tumeangalia kuwa ule upungufu ulikuwa tumejaribu kufanya nini kurudisha chini.
Kuna kadi spesheli ambayo anaishi na ulemavu Kenya anapewa, na usajili wake ni wapi, ili wale ambao wanatutazama sasa na wanasikiza wafuate mchakato huo kirahisi?
Usajili wa mlemavu katika nchi yetu hivi sasa inafanywa na National Council for Persons with Disability.
Wapi?
Kama hapa kwetu hapa Bungoma tunafanyia katika ofisi zetu hapa kwa Social Development, Directorate of Social Development. Hapo tuko na afisa mwenye anahusika na masuala ya walemavu.
Kaunti nzima.
Na hapo mbeleni nakumbuka tulisema kuwa kabla mtu yeyote mwenye ako na ulemavu afanyiwe usajili, Lazima afanyiwe ile kitu tunaita assessment, akaguliwe na madaktari. Unajua kuna Wakenya wengine wanaweza amua, oh, kwa sababu wanajua kuna mambo mengi huwa walemavu wanapata, na anajileta anajifanya mlemavu ili aandikishwe. So lazima mtu afanyiwe assessment kuhakikisha kuwa ni mlemavu ndio afanyiwe. Na vile tumesema hapo mbeleni, usajili siku hizi iko katika mtandao eCitizen. Kutoka kwa comfort, ukishafanyiwa assessment yako kutoka kwa comfort ya nyumba yako, kama uko na smartphone for example, unaweza jisajili, uskani ile assessment form, picha yenye inatakiwa pia unaweza upload hapo. Ukisha apply, sio kadi tena kama hapo mbeleni, certificate inakuja kwa hiyo akaunti yako ya eCitizen.
Wengine wanasema huo mchakato wa eCitizen utawalemea kwa manake hawana uwezo.
Kama hauna uwezo, najua hapo nyumbani kuna, hapo karibu kuna cyber cafe. Unaweza enda kwa hiyo cyber utafute usaidizi hapo. Nafikiria kwa gharama kadogo tu, Hata Huduma Center kwenyewe.
Hata Huduma Center.
Ukweli kama Huduma Center kama hapo Bungoma tuko na Huduma Center hapa karibu. Utapata usaidizi hapo na ujiandikishe kama mlemavu.
Wengine wanasema kwa nini basi huduma kama hizi zisipelekwe mashinani, sub county level?
Vile tunafanya sasa, mara nyingi serikali huwa pia inapeleka services karibu na wananchi, huduma karibu na wananchi.
Ndio.
Tumekuwa na ile kitu inaitwa mass registration, na huwa tunaenda kutoka sub county moja kuenda nyingine. Yes.
Haya basi, tunahitimisha. Ningependa kusikia kutoka kwako himizo kwa jamii, kwa manake kesho mnaadhimisha siku ya kimataifa ya wanaoishi na ulemavu. Ni nini tunatarajia kutoka kwenu na mnatarajia nini kutoka kwa jamii?
Kesho tarehe 3 tuko na International Day for Persons with Disability hapa Bungoma. Na tunakaribisha wananchi wote wenye wako Bungoma na wengine wale wanaweza kufika kutoka mbali wakuje watujumuike na sisi. Tutakuwa na wageni wengi. Hapo mbeleni tumesema tutakuwa na waziri wetu Dr. Alfred Mutua, Principal Secretary, State Department for Social Protection and Senior Citizens Affairs, Bwana Joseph Motari. Mbali na hapo tuko na mashirika mingi. Pia tutakuwa na maonyesho exhibition kutoka kwa walemavu wenyewe, vitu zile ambazo walemavu wametengeneza. So inajaribu kutuonyesha kuwa walemavu wako na uwezo fulani ambao wanaweza fanya katika jamii zetu. So kutakuwa na mambo mengi, kutakuwa na entertainment, kutakuwa na speeches, maongezi. Of course kesho pia tulikuwa tunatarajia kuwa tutakuwa na kitabu ambazo kinaangazia malezi ya watoto ambao wako na ulemavu ambayo itazinduliwa hapo kesho. So tunawaalika wananchi wote wenye wako Bungoma na karibu, zile sub counties ziko karibu, wakuje wajumuike pia na walemavu, watu walio na ulemavu, ili tuwapee pia himizo pia waweze kuendelea katika jamii zetu.
Ndio. Haya basi, asante Bwana Eliud Bundi. Na unasema usajili huu utaendelea baada ya kesho, usajili hasa wa wale ambao wanaishi na ulemavu.
Tarehe 4 tutakuwa na assessment hapo katika ofisi za Red Cross hapo Kanduyi.
Ndio.
Hiyo siku tunafanya assessment na itakuwa one stop shop. One stop shop inamaanisha unafanyiwa assessment hapo, unakuwa registered hapo. Na tunatumai kuwa ukishakuwa registered pia utaenda na certificate yako itatoka katika hiyo akaunti yako ya eCitizen. Pia gavana wetu Bwana Ken Lusaka ako na wheelchairs, so wale watakuwa assessed na waonekane wanahitaji usaidizi wa wheelchairs katika matembezi yao, basi pia watapata Watapata hiyo wheelchair. Yes.
Haya basi. Nishamaliza basi na mahojiano haya na Bwana Eliud Bundi kuhusu siku ya kimataifa ya wanaoishi na ulemavu kesho tarehe 3 Disemba 2024. Sherehe yenyewe inafanywa katika kaunti ya Bungoma. Asante Bwana Eliud Bundi ambaye ni County Coordinator, Directorate of Social Development katika kaunti ya Bungoma. Kwa niaba ya waelekezi wangu hapa, mimi naitwa Nick Nabangi na kutakia jioni njema.
Asante.